Mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, baada ya kuwa na ugonjwa huu wa Corona ambao umesababisha baadhi ya shughuli nyingi kusimama, mmiliki wa nyumba moja katika mji wa Brooklyn nchini Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Mario Selerno, yeye ameamua kufuta kodi ya nyumba ya mwezi wa 4 kwa wapangaji wake takribani 200, na hii ni kufuatia mlipuko wa janga la Corona lililopelekea watu zaidi ya milioni 10 nchini humo kupoteza ajira. Ni mnukuu kile ambacho alikuwa akisema wakati anahojiwa. Yeye alisema, nimewaambia wasiwe na wasiwasi, wasipate taharuki, lakini pia tunapitia katika kipindi kigumu na huu ugonjwa wa Corona. Nitafuta kodi zote za mwezi wa 4. Huyo ni Mario alisema wakati anahojiwa na waandishi wa habari. Lakini pia Mario alipohojiwa amesema kuwa ameamua kufuta kodi ya mwezi huu kwa sababu idadi kubwa ya wapangaji wake wamepoteza ajira zao, hivyo anatakiwa wawe na amani, wahakikishe wana chakula cha kutosha, japo wengi wao bado hawana uwezo hata wa kupata chakula. Pia alipoulizwa kiasi gani amepoteza kufuatia kuwasamehe takribani wapangaji 200 aliowapangisha katika nyumba zake, Mario alijibu kuwa haukuwa wakati sahihi kujadili suala hilo, kwani hawezi kufananisha thamani ya pesa na maisha ya binadamu. Nimalizie ni mnukuu na kile ambacho alisema. Alisema kwamba najali sana maisha ya binadamu, nimewaachia ujumbe mlangoni, kaa salama, saidia jirani yako, naosha mikono yake. Lakini pia wapangaji wake wamemshukuru sana kwa uamuzi aliochukua, kwani amewasaidia sana kufuatia mlipuko wa janga la Corona. Tuambie mahali ambako wewe ulipo, kama ni mpangaji au umepangisha vipi? Yule ambaye anamiliki hilo eneo amemshaongea kwamba anaweza akakusamehe kodi kidogo kwa mwezi huu labda na mambo kama hayo. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini kulike, kucomment na kushare.